Hivi namleta kwenu kutokea Black Panther Kung Fu Club, ana kilo zake 65. Huyu hapa kwenye red corner, Ramadhan Rashid. Sasa hivi kutokea Amani Shaolin Club ana kilo zake 62.8 kwenye blue corner, Dennis Steven.
Angalia. Tuzingatie kanuni, sheria na taratibu za mchezo, sawa? Nipo kwa ajili ya kuwalinda, tujilinde pia, sawa? Nategemea mchezo mzuri kutoka kwenu.
Seconds out of the ring.
Kona yake. Hii ni ngumi kweli kweli. Tutaona leo hii nini ambacho kinaendelea tukiendelea kutafakari. Lakini ukiangalia physique, unaweza ukawa unatoa karata yako wapi?
Well, of course fiziki peke yake huwa haitoshi kuweza kuamua mchezo, lakini
Ameanza kwa kasi sana, na inahitaji uvumilivu. Protection ikiwa kubwa, Dennis anasukuma teke, combination nzuri, anapiga teke, anapiga ngumi, bado anaangalia. Dennis anaonekana amewarm vizuri kabisa.
na yes, ameanza kwa kasi chake au uso wake kwa zile counter punches
Dennis nimeona kuna kitu ambacho kama umekizungumza kwamba pamoja na kutokujificha kwenye upande wa mguu wake wa kushoto amekuwa akiuachia, na kasi aliyoanza nayo, kama mpinzani wake ataweza, huyu Ramadhan ataweza kuvumilia
kubwa sana.
kwa sababu ile kasi aliyoanza nayo naona imeanza kupungua, na ukiangalia jinsi ambavyo Ramadhan amekuwa akiweka, amejiprotect muda wote, amehakikisha anaweka guard katika mikono yake. Panther mtaa wa Kaunda Oysterbay Dar es Salaam anapiga teke pale tena kwa mara nyingine, nimekuambia hapana, hiyo ni hata kama ni mkwala ni foul. Lakini kuna kitu ambacho anakifanya Dennis, teke lina pointi nyingi kuliko ngumi, ndio maana inaitwa kickboxing, yani kwamba una kick alafu una box. Edan, round ya kwanza hiyo inakamilika kwa mchezo wetu wa kwanza kwa siku ya leo. Hii ndiyo marudio highlight ya round ya kwanza. Nipe tathmini yako Aidan.
Well, imekuwa ni raundi ambayo tumeshuhudia mabondia wakijaribu ku exchange punches, ingawa kwa kiasi fulani yes, Ramadhan Rashid ameonekana ni kama hayuko sawa sawa sana, lakini bado mbali na kuwa ameruhusu mashambulizi mengi, lakini defense yake haikuwa mbaya kiasi hicho na kuweza kublock punches nyingi sana ambazo Dennis Steven alikuwa na land kwenye mwili wake.
Na unadhani kwamba kwa jinsi hapa tulipofikia
Hajaniwa kuniconvince, kwa hiyo inabidi abadili mchezo wake kwenye raundi ya pili. Kama atarudi vile vile, sioni akimaliza raundi ya pili ya hii fight.
raundi ya pili ya pambano la kwanza siku ya leo kati ya Dennis na Ramadhan Rashid. Dennis ni huyo ambaye bukta yake ina ufito wa njano, Ramadhan Rashid bukta yake ina ufito wa rangi nyeupe. Na pia anavyokuja na wewe rudi hivyo, na sio mchezo mzuri kwake kwa sababu hii ndio style ya mchezo wa Dennis.
Unakuwa unaruhusu au unauacha uso wako kuwa exposed kwa counter punches. Kwa hiyo kwa trainer mzuri hawezi kumfundisha boxer wake kwenda kucheza ku exchange kubadilishana ngumi, kwa sababu sio aina ya mchezo mzuri sana, kwa sababu
Naona anakubali nyingine hiyo nyingine, nyingine anapigwa Dennis nyingine, anapoteza mwelekeo, anaanza kukimbia, anakula nyingine, hapa maji yanazidi unga, hapa ngumi hiyo nyingine bado anapiga, lakini katumia ujanja, ametumia ujanja, na kama Dennis atakuwa na pumzi anamaliza.
hawezi kumaliza Patrick.
Naona amekataa, pambano limekwisha, pambano limekwisha. Dennis Steven kutoka Amani Shaolin tayari akinyanyuliwa na mzazi wake hapa, kuonyesha kwamba dogo nilivyokuwa navifanya mimi ndio vimefanyika. Kosa linaonekana limetoka katika kona ya Ramadhani kuingia raundi ya pili.
Well, na kwanza kwangu mimi nafikiri conditioning ya huyu bwana Ramadhan haikuwa ya 100%, na maana unaweza kumuona kuanzia raundi ya kwanza hakuonekana kurusha ngumi nyingi sana, mateke aliyorusha ni machache sana, kwa hiyo ni kama fitness level yake haikuwa sawa sawa sana, kitu ambacho kimefanya ashindwe kushinda hii fight. Kwa hiyo ni fight ambayo Dennis Steven.
Na baada ya pambano letu la kwanza kukamilika, kutokana na pambano hilo kusimamishwa katika round ya pili ikiwa tayari imekwenda dakika 1 na sekunde 24, mshindi wetu kutokea blue corner, Dennis Steven. Aliyepigwa anapewa yake na aliyeshinda vile vile anapewa zawadi yake. Yep.